Polisi nchini Msumbiji yatumia nguvu kutawanya maandamano. Polisi nchini Msumbiji walifyatua gesi za kutoa machozi na risasi za mipira walipokuwa wakitawanya maandamano katika miji kadhaa kuhusiana na uchaguzi wa rais uliozusha mabishano. Tangu uchaguzi mkuu wa Oktoba 9 mwaka 2024, nchi ya Msumbiji imekumbwa na machafuko makubwa. Chama tawala cha Frelimo kilichokuwa na madarakani tangu mwaka 1975 kilitangazwa kushinda uchaguzi huo, lakini vyama vya upinzani vinapinga matokeo vikidai kufanyiwa udanganyifu. Watazamaji wa uchaguzi wakiwemo Umoja wa Ulaya wamebaini ukiukwaji na kukosoa vurugu zilizotokea kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mgombea mkuu wa upinzani Venancio Mondlane ameitisha maandamano ya kitaifa kuanzia Novemba 7, huku mkutano wa mwisho ukitarajiwa kufanyika huko Maputo. Siku ya Jumamosi, mamia ya watu waliokuwa wamekusanyika kuandamana dhidi ya matokeo ya uchaguzi mjini Maputo walitawanywa na polisi kwa kutumia gesi za kutoa machozi na risasi za mipira, kwa mujibu wa maripota waliokuwepo eneo la tukio. Polisi walionekana wakifanya doria mjini kujaribu kushawishi wakazi kutoka maeneo mengine ya nchi wasije kwenye maandamano ya wiki hii. Katika mikoa ya kaskazini na Nampula, karibu ya kilomita 2000 kutoka mji mkuu, yalizuka katika maeneo kadhaa siku ya Jumamosi kati ya waandamanaji na polisi. Shuhuda mmoja wa kundi la ndani aliiambia AFP. Katika mji wa Nampula majira ya saa 3 asubuhi, karibu watu 500 waliingia mtaani katika barabara ya Tabao kupinga matokeo ya uchaguzi, alisema Constantino Jose ambaye ni driver taxi. Wapinzani pia walikusanyika katika Alesta, soko kubwa zaidi mkoani Nampula, na kuzuia barabara kadhaa, alisema Jose. Polisi walifyatua gesi za kutoa machozi na risasi za mipira kutawanya umati wa watu, alitoa ripoti hiyo. Shirika la kiraia la eneo hilo Platforma Decide iliambia AFP kwamba mkoa wa Nampula uko katika machafuko na kwamba katika jiji la Nampula polisi walifyatua gesi za kutoa machozi pamoja na kuwajibu ombi la AFP kuzungumzia ripoti hizo. Katika mji wa Namialo, takriban kilomita 95 kutoka Nampula, zaidi ya waandamanaji 100 walichoma matairi barabarani, alisema mwandishi wa habari wa eneo hilo, akiongeza kusema kuwa kikosi cha polisi chenye nguvu kilikuwa kimepelekwa katika eneo hilo. Aliomba kutotajwa jina lake kwa sababu za hofu za usalama wake. Chanzo kingine alisema kwamba watu wasiopungua 9 walikuwa wamepigwa risasi, lakini haikuwa wazi mara moja kama ni risasi za gesi ya kutoa machozi au risasi za moto. Afisa mmoja wa eneo hilo, Machons Focus Msimani, katika eneo la Moto na Mialo, alithibitisha kuwa AFP kulikuwa na makubaliano katika eneo hilo. Nchi ya Msumbiji imeweka vizuizi vya mitandao tangu kuzuka kwa ghasia baada ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuzuia upatikanaji wa Facebook, Instagram na WhatsApp. Mondlane amekuwa akitumia sana majukwaa ya mitandao ya kijamii kuwasiliana na wafuasi wake kulalamika maandamano hayo. Machafuko yalianza muda mfupi baada ya uchaguzi kugeuka kuwa na vurugu mnamo Oktoba 24, wakati tume ya uchaguzi ilipomtangaza Daniel Chapo wa Frelimo mwenye umri wa miaka 47 kuwa ni mshindi wa asilimia karibu 71 ya kura. Mondlane mwenye umri wa miaka 50 kutoka chama kidogo cha Podemos alishika nafasi ya pili kwa asilimia 20, lakini alisema matokeo hayo ni ya uongo. Polisi wamesema watu 20 wamejeruhiwa katika ghasia na baada ya uchaguzi na kwamba watu wawili wamefariki. Kabla ya kutoa maelezo zaidi, uchunguzi umeanzishwa dhidi ya Mondlane kufuatia machafuko hayo na wito wake wa siku 25. Irani yatoa kauli itaishambulia tena Israeli. Kiongozi wa juu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei ametangaza kuwa Irani italipiza kisasi dhidi ya Israeli kufuatia mashambulizi yake, huku nchi ya Marekani ikiionya Teherani kwamba itaizuia Israeli endapo itashambuliwa. Kiongozi wa juu wa Ayatollah Ali Khamenei ametangaza kuwa Irani itachukua hatua za kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya Israeli, huku mjumbe wa kijeshi wa Israeli akithibitisha kukamatwa mtendaji mmoja wa Hezbollah katika uvamizi wa Lebanon. Shirika la Afya Duniani WHO limesema watoto wanne ni miongoni mwa watu 6 waliookolewa katika mashambulizi kwenye kituo cha chanjo ya polio kaskazini mwa Gaza, ambapo mashirika ya UN Yameeleza alikuwa ni mbaya sana kutokana na mashambulizi makali ya Israeli. Ali Khamenei aliendelea kusema kuwa Irani itajibu mashambulizi dhidi yake na washirika wake. Aidha, tarehe 26 Oktoba mwaka 2024, Israeli ilifanya mashambulizi kwenye maeneo ya kijeshi nchini Irani na kuua wanajeshi wanne. Wakati huo huo, nchi ya Marekani imetangaza kupeleka ndege zake za kivita B-52 katika Mashariki ya Kati, huku ikionya Teherani dhidi ya mashambulizi tena kwa Israeli. Gazeti la Ox limenukuliwa na maafisa wa Marekani wakisema Washington haikuwa na uwezo wa kuizuia Israel ambapo itaishambulia tena Iran. Gazeti hilo lilisema duru ya Marekani na Israel zimesema Iran itakuwa inajiandaa kuishambulia tena Israeli katika siku zijazo kabla ya uchaguzi wa Novemba 5. Tangu mwishoni mwa Septemba, Israeli imekuwa katika vita kamili dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon, huku pia kupambana na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Israeli imefanya mashambulizi makali katika eneo la Jabalia. WHO imesema watu 50 wakiwemo watoto wameuawa katika kipindi cha masaa 48 yaliyopita. Hadi sasa takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 43,000 wameuawa katika Gaza tangu kuanza kwa operesheni za kijeshi za Israel nchini Lebanon. Uvamizi wa Israel umesababisha vifo vya watu 1930 tangu kuanza kwa vita hivyo. Msemaji wa serikali ya Lebanon amesema uvamizi huo umepelekea maelfu ya watu kuhama makao huku makazi wakikimbiliwa na uhaba wa mahitaji ya msingi. Waziri Mkuu wa Lebanon Najibu Mikati ameagiza kuwasilisha malalamiko kwa Baraza la Usalama la UN huku uvamizi wa Israeli katika mji wa Batlu. Kamala Harris atoa kauli, nitafanya kila niwezalo kumaliza vita ya Gaza. Kamala Harris amezungumza na mkutano wa hadhara kwenye chuo kikuu cha jimbo la Michigan huko nchini Marekani. Amesema nitafanya kila niwezalo kumaliza vita ya Gaza. Huu ni ujumbe uliokusudiwa katika mkutano huo huko Michigan, nyumbani kwa idadi kubwa ya Waarabu wenye asili ya Marekani wanaoishi jimboni hapo. Donald Trump alifanya kampeni siku ya Ijumaa katika mji mkubwa wenye Waarabu wengi wa Dublin. Alitumia kile kilichowakasirisha baadhi yao, jinsi ya chama cha Democrat kinavyoshughulikia mzozo wa Mashariki ya Kati na msaada wa kifedha kwa Israeli. Wakati huo huo, Donald Trump amekuwa Georgia na kusema kuwa ingawa atampa aliyekuwa mpinzani wake ambaye sasa ni mfuasi wake thabiti RFK Jr jukumu katika huduma ya afya ya Marekani, kampeni yake ya mazingira izuie sera ya nishati. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Kamala Harris amezungumza katika mkutano wa hadhara kwenye chuo kikuu jimbo la Michigan. Amesema nitafanya kila niwezalo kumaliza vita ya Gaza. Hatimaye bunge la Urusi la kubali ushirikiano wa kimkakati na Korea Kaskazini. Bunge la nchini Urusi linafahamika kama State Duma limeidhinisha mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina na Korea Kaskazini. Hati ina kifungu cha kutoa usaidizi wa kijeshi wa pande zote mbili, shambulio la moja kwa moja la nchi, ambapo CTO iliandika. Mkataba huo pia una kifungu cha siri juu ya kutumwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenda nchini Urusi kupigana na Ukraine. Siku ya Jumatano Oktoba 23 mwaka 2024, Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema Pentagon ina ushahidi wa wanajeshi wa Korea Kaskazini kutumwa nchini Urusi. Taarifa za kijasusi za Korea Kusini ziliripoti kwamba DPRK imeipatia Moscow askari 3,000 na kufanya jumla ya askari 10,000 kwenda nchini Urusi. Hapo awali Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alizungumza juu ya brigedia mbili za askari 6,000 kutumwa nchini Urusi. Ikiwa data hizi zitathibitishwa kwamba DPRK ilituma maelfu ya askari wake kusaidia jeshi la Urusi, basi kampeni hii itakuwa kesi ya kwanza ya ushiriki mkubwa wa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita ya nje ya nchini Korea. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye bunge la Urusi linalofahamika kama State Duma limeidhinisha mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina na Korea Kaskazini. Hati hii ina kifungu cha kutoa usaidizi wa kijeshi wa pande zote mbili, kutoa shambulio la moja kwa moja la nchi, ambapo CTO iliripoti kwamba mkataba huo pia una kifungu cha siri ya kuwatumia wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenda nchini Urusi kwa kupigana na Ukraine. Hatimaye ajali ya lori ya ua wanachuo wawili. Wanafunzi wawili wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro wamefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa katika ajali ya gari usiku wa kuamkia leo eneo la Tuli manispaa ya Tabora. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Obwayo amesema waliofariki dunia ni Evans David Limo na Ebeneza Benki Isaya, Wote wenyeji wa Moshi, na ametaja chanzo cha ajali kuwa ni uzembe wa dereva aliyekuwa akiendesha lori hilo kutofuata kanuni za usalama barabarani. Kuna tukio la ajali ya gari kuacha njia na kupinduka na kusababisha vifo na majeruhi usiku wa kuamkia leo, ambapo gari lenye nambari za usajili SU 41476 Kamazi lori lililokuwa linapeleka wanachuo hao 40 wilaya ya Mlele mkoani Katavi kwa ajili ya mafunzo ya vitendo liliacha barabara na kupinduka na kusababisha kifo cha mtu mmoja hapo hapo. Baadaye majeruhi mmoja alifariki, hivyo kufanya vifo kuwa viwili pamoja na majeruhi 7 wote wanaume, lakini pia majeruhi wengine wanaendelea na matibabu. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva aliyopelekea kushindwa kulimudu gari na kusababisha ajali hiyo. Ni taarifa kutoka Kilimanjaro. Hatimaye wanafunzi wawili wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori kilichopo Moshi mkoani Kilimanjaro wamefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa katika ajali ya gari usiku wa kuamkia leo eneo la Tuli, manispaa ya Tabora. Atakayekutwa na hatia ya kupekua simu ya mpenzi wake kufungwa jela miaka 5. Mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa mkoani Njombe Celestine Luwende amewataka wanandoa kuacha kupekua simu za wenzi wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana likiwemo ugomvi unaoweza kuvunja ndoa hiyo pamoja na adhabu zinazoweza kutolewa kwa mujibu wa sheria. OCD Luwende amesema endapo mwanandoa atabainika au kukutwa na hatia ya kupekua simu ya mwenzi wake, adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni faini ya shilingi milioni 5 mpaka shilingi milioni 20 au kifungo cha miaka 5 na wakati mwingine vyote kwa pamoja. OCD Luwende amesema hayo wakati akitoa elimu ya masuala mbalimbali katika kikao cha baraza la madiwani kilichokuwa kikiendelea wilayani humo. Kupekua simu ya mwenzi wako au kuangalia meseji zisizokuwa za kwako, ujue tayari umevunja sheria za nchi, na ukipatikana na hatia adhabu yake ni shilingi milioni 5 au milioni 20 au kifungo cha miaka 5 au vyote kwa pamoja. OCD Luwende ameendelea kusema kuwa utampiga mwenzi wako kwa sababu ya kuangalia simu yake na kukuta jambo ambalo halitakufurahisha. Jambo la kwanza kushughulikiwa ni kosa la wewe mwenyewe kupekua simu ya mwenzi wako huku hauna ridhaa yake. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa mkoani Njombe Celestine Luwende amewataka wanandoa kuacha kupekua simu za wapenzi wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana likiwemo ugomvi unaweza kuvunja ndoa hiyo pamoja na adhabu zinaweza kutolewa kwa mujibu wa sheria.